Naweza kusema usuluhishi huu umeisha vizuri sana kwa mwafaka, na ambayo ndio matarajio makubwa kwamba baada ya kuendesha usuluhishi pande zote, baada ya kueleza kila upande na kilichojiri, tumefikia kwamba sasa ili kulimaliza shauri lenyewe, upande wa Jamhuri waandae ufafanuzi wa hiyo taarifa ambayo ilikuwa kwenye gazeti ambayo inalalamikiwa, na baadaye ichapishwe kwenye gazeti ambalo litatoka la Jamhuri tarehe ngapi?
15 Machi.
15 mwezi Machi 2022. Kwa hiyo waandishi wa habari, ili kuweza kujua ni kitu gani kitaendelea, shauri hili sio kwamba limemalizika lote leo. Tarehe hiyo tarehe 15 mwezi wa 3 2022 Jamhuri ndio wataandaa hiyo ufafanuzi wa kitu ambacho kiliandikwa ambacho kimetokea kulalamikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprise. Labda niseme tu kwamba madhumuni makubwa ya usuluhishi ilikuwa ni moja, kulinda maslahi ya pande zote, yaani ya mlalamikaji na mlalamikiwa, kwa sababu kwa kawaida huwa hakuna mshindi au mshindwa. Sasa kwa upande wa mlalamikaji, kama mnavyojua, ni kampuni kubwa inayojihusisha na masuala mengi ya biashara. Kwa hiyo swala la usuluhishi ili waweze kuwa na sifa nzuri katika jamii ni muhimu kwao. Na kwa upande wa waandishi wa habari, hii sio tu kwamba inabeba waandishi wa habari, vile vile ni tasnia nzima na maadili yanayohusika na uandishi wa habari. Sasa katika shauri hili ambalo limefikia hatima kwa usuluhishi, ambacho tumejifunza na wote wamejifunza ni kwamba kuna misingi fulani ya waandishi wa habari lazima izingatiwe, na nadhani wakati tunasikiliza tulijua ni kwa jinsi gani ambayo imezingatiwa au haikuzingatiwa, ikiwapo mojawapo ni mwandishi kujihakikishia kwamba habari ambayo anaiandika kabla haijatoka amefanya jitihada zinaitwa due diligence za kuhakikisha kwamba taarifa hiyo inabeba ukweli au haina ukweli. Lakini vile vile sio tu kwamba wakitafuta ufafanuzi kama hawajaupata, sio kwamba waandishi wasiandike hizo taarifa. La pili ni kwamba mwandishi wa habari anapoandika ajue kwamba amebeba jukumu la jamii, sio la yeye binafsi. Kwa hiyo wananchi wengi ndio wanaokuwa ndio walaji wa ile taarifa, wanapaswa wapate kitu ambacho kimekamilika na ambacho kinaakisi ukweli. Kwa hiyo hili usuluhishi huu umesaidia vile vile katika kukuza na kuendeleza wanataaluma wa waandishi wa habari. Nadhani ambalo napaswa kumalizia ni kusema kwamba yaliyosemwa humu kwa kina huwa hatuyatangazi kwa sababu ni ya usiri, labda wenyewe waamue wahusika kwamba ni lipi liende kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo la kuhitimisha tu ni kwamba ni upande wa mlalamikaji Mohammed Enterprise na upande wa Jamhuri wamefikia mwafaka wa kwamba wamekubaliana kwamba haya mambo wayamalize na suluhu ya mwisho itaonekana kwa kutajwa kwenye gazeti.